E bwana, kama kawaida yetu, kabla hatujaianza hii movie yetu, nataka kwanza uniambie hapo kwenye comment section unaiangalia hii recap ukiwa nchi gani na sehemu gani, ili tufahamiane zaidi. Baada ya kufanya hilo zoezi, sasa tuende kazi. Ngoma yetu inaanzia na huyu mdada anaitwa Blessing. Yuko kwenye bodaboda kwenye mizunguko ya hapa na pale mjini. Alikuwa anakwenda kununua nguo kwenye duka moja hivi. Sasa amefika hapa dukani, amechagua nguo muda mrefu sana. Ameshazunguka karibia duka zima na kila nguo ambayo anaigusa anaiacha. Ni kama hajapata anachokitaka. Upande wa pili tunaonyesha hawa mademu wawili, Ivon na mpambe wake Nancy. Ivon anapiga simu anasema, nataka nikifika hapo dukani nisikute mtu yoyote hapo. Nataka niwe peke yangu. Mwenye duka anasema hakuna shida big boss. Huku kwa Blessing, Blessing kazunguka duka zima hajapata kitu. Mwenye duka kaja akamwambia, jamani, asanteni sana kwa kushopu nasi, tutaonana siku nyingine. Blessing akasema, what? Mimi sijapata nguo, kwa hivyo siwezi kuondoka hivi hivi dukani. Wakiwa pale wanabishana, Ivon na mpambe wake Nancy wakawa wamefika hapa. Kumbe Ivon bwana alipiga simu hapa kwamba wateja wote wafukuzwa, wanataka kuwa peke yake hapa dukani. Privacy, au sio? Ivon akamuuliza mwenye duka, mbona hujafanya tulichokubaliana? Mwenye duka akasema hapana boss, wateja wote wameshaondoka. Sema huyu ni mbishi kweli kweli. Blessing akaingilia pale akasema, oho, kwa hivyo wewe ndo unataka wateja wote waondoke ubaki peke yako humu dukani? Unajikuta nani wewe? Duka lenyewe hili ambalo lina vitu fake, hakuna hata kitu original humu. Akawa ameondoka pale. Baadaye tunaoneshwa Blessing yuko nyumbani kauchapo usingizi hapa. Sasa anaishi na mama yake. Mama yake amekuja hapa amemwamsha hajaamka. Mama akafuata maji akamwagia. Akamwambia, hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani mwanamke mzima unalala masaa 12 kweli? Una akili timamu? Wenzako wako huko wanahangaika, wewe umelala. Blessing akalalamika kweli kweli pale. Mama, mbona unimwagia maji? Mama akasema angalau nimekumwagia sivi ya baridi. Next time na kumwagia ya moto. Mama mkorofi kweli kweli. Blessing anafanya kazi kwenye mgahawa mmoja wa chakula. Sasa leo kuna huyo mteja amekuja hapa. Blessing anamuuliza nikuletee chakula gani? Mteja akasema leo nataka nikule wewe. Blessing akasema acha utani, nikuletee chakula gani? Jamaa akawa maagiza pale. Blessing anaondoka, jamaa akamshika kiuno. We! Blessing alimpiga bonge moja la banzi. Bosi wa mgahawa akawa ameingilia pale. Mteja analalamika kweli kweli, Blessing kampiga banzi. Bosi akamuuliza Blessing why? Blessing akasema huu mkorofi amenishika kiuno, why anishike kiuno? Mteja akawa amesusa pale, hata kile chakula akawa ameondoka. Bosi akamwambia Blessing, hiki chakula unakilipia wewe. Kibebe, peleka kwenye begi lako, baadaye nataka hela yangu. Do! Blessing akachukua kile chakula na kuondoka nacho pale. Baadaye nyakati za usiku, Blessing akiwa nyumbani, mlango ukawa unagongwa hapa, kuna mtu anataka kuingia ndani, lakini Blessing kakausha hataki kufungua mlango. Mama akawa amekuja hapa akamuuliza vipi? Blessing akasema mama tulia. Mama tulia, usiseme kitu. Mama akasema wewe mjinga nini? Mama akaenda kufungua mlango. Akaingia huyu shogake Blessing bwana, kumbe anamdai Blessing 3500. Afu Blessing kila siku akimuona waga anamkimbia. Sasa leo kaja hataki maelezo yoyote. Blessing akasema kaa bwana kidogo tupata hata kinywaji. Akasema sitaki, nataka hela yangu. Akasema si unanidai 3500? Kwani nimekataa? Kaa bwana nikuletee kinywaji. Blessing akawa amefuata kinywaji. Huyu akabaki anajiuliza, huyu ana akili kweli? Hana muombe hela yangu ananiambia masuala ya kinywaji. Kesho yake mgahawani, huyu jamaa ni mpenzi wake Blessing. Sasa alikuwa amesafiri amerudi bila zawadi yoyote kwa Blessing. Blessing analalamika kweli kweli. Lakini pia Blessing alikuwa anataka hela, lakini ujamaa ahadi ni kila siku, kuna mchongo na usikilizia. Sasa leo jamaa akasema wacha nikupatie pesa kidogo ya matumizi wakati bado nakutafutia pesa ulioniomba. Jamaa ametoa hivi burungutu. Blessing sakalidaka lote. Akasema bebe nashukuru sana, hii inanitosha mimi. Jamaa akalalamika, sasa mimi tabaki na nini? Blessing akasema baby si utatafuta zingine. Kisha akawa ameondoka pale. Jamaa akajuta kweli kweli kutoa lile burungutu lake ise. Blessing kafika huku kwa bosi, akatoa pesa ya chakula ambacho alienda kumhudumia mteja. Bosi akawa ameziona zile pesa zingine alizopewa na boyfriend wake. Bosi anazitaka pia zile pesa za Blessing. We, Blessing akasema hapana, hizi nimepewa na mpenzi wangu. Bosi akasema pesa yoyote ambayo inakusanywa ndani ya mgahawa wangu, hiyo ni yangu, nataka hizo pesa. Blessing akasema hapana, kwa hilo tutakosana. Bosi akasema unanipa hizo pesa au uache kazi? Blessing akasema mara mia niache kazi, lakini sio kukupa hizi pesa ambazo sio zako. Bosi akamwambia kuanzia leo sio mfanyakazi wangu. Blessing akasema sawa, akachamba kweli kweli pale kisha akaondoka. Kesho yake Blessing yuko hapa amelala. Mama akaja akamwambia wewe huendi kazini? Blessing akasema kazini nimefukuzwa. Mama akasema kwa sababu gani? Blessing akasema yule bosi ni ana wivu na mimi. Mama akasema we, bosi awe na wivu na wewe kwa lipi? Una kitu gani wewe cha kuonewa wivu? Blessing akasema mama ndo hivyo, bosi ananionea wivu mimi, amenifukuza kazi. Baadaye nyakati za usiku, Yvonne alikuwa akienda kwenye mishemishe zake, gari yake bwana sikachemsha. Sasa kapaniki kweli kweli, wapi nitapata maji usiku huu? Akiwa pale, Blessing akawa amekuja hapa. Kumbe bwana amekwamia maeneo akina Blessing. Blessing akamuuliza vipi? Akasema natafuta maji, gari yangu imechemsha. Blessing akasema nisubiria sekunde 20. Akamfuatia maji pale. Yvonne alishukuru kweli kweli kwa msaada wa Blessing. Yvonne akasema nimependa ukarimu wako, unaonekana ni mtu poa sana, lakini kama nakufananisha. Blessing akasema ya tuishawahi kuonana kwenye duka moja la nguo. Yvonne ndo akakumbuka akasema oh, kwanza nisamehe sana siku ile kwa kuwatoa wote dukani aisee. Unajua mimi waga sipendi kushop public, napendaga sana private. Yvonne akasema unaweza kanipa namba yako ili tuje tutoke hata tupate dina pamoja. Blessing akasema hakuna shida, akampa namba. Kesho yake Yvonne akamwalika Blessing nyumbani kwake. Blessing anashangaa kweli kweli, nyumba kali kinyama. Akamwambia aisee, kuna watu wanaishi aisee. Hongera sana aisee. Yvonne akasema asante. Yvonne akampa offer Blessing ya kumpeleka shopping, kumnunulia nguo na nini. Blessing alifurahi kweli kweli. Yvonne akasema mimi na wewe nataka tuwe marafiki. Blessing akasema nitafurahi sana kupata rafiki kama wewe jamani. Yvonne akasema promise? Blessing akasema yeah, promise. Basi bwana akaenda kwenye duka la nguo akanunuliwa nguo nyingi kinyama. Amerudi nyumbani, mama anashangaa kweli kweli. Namuuliza umetoa wapi hizo nguo? Usije ukawa umekopa wewe. Blessing akasema mama, sitaki kelele na wewe. Tafadhali nyamaza. Hizi nguo nimenunuliwa na rafiki yangu. Mama akasema rafiki gani? Rafiki yupi wa kukununulia nguo kama hizo? Blessing akaona huyu mama ananipigia kelele, akabeba nguo zake akaondoka pale. Baadaye Blessing alikuwa ameenda kwa Yvonne kumpelekea ATM kadi yake, alikuwa amesahau kwenye nguo za Blessing. Sasa akiwa hapa, Yvonne akaja amelewa balaa, hata kutembea hawezi, amekuja ameshikiliwa na mlinzi. Blessing akamchukua akampeleka mpaka chumbani kwake. Blessing ikabidi alale hapa ili kumtekea kwa sababu alikuwa hoi vibaya. Kumekucha asubuhi, Yvonne anamuona Blessing pembeni yake, anamuuliza kwenda kulala nyumbani? Blessing anasema nilihofia kukuacha mwenyewe kwa sababu ulikuwa hoi sana. Aise, Yvonne alimshukuru kweli Blessing. Akamwambia unaonekana una roho nzuri sana. Na mimi waga si mtu wa marafiki, ni rafiki mmoja tu Nancy, lakini nahisi nafsi yangu na yako ni kama zimeendana hivi. Nataka uwe rafiki yangu. Blessing akasema hakuna shida, mimi nipo kwa ajili yako. Yvonne akamwambia basi nataka kwanza nikubadilishe muonekano wako, lakini pia jina lako hilo Blessing hapana. Nataka kuanzia leo uitwe Alicia. Blessing akasema hakuna shida. Baadaye Nancy akaja hapa kwa Yvonne. Blessing alikuwa ndani katoka kashachangamka balaa, madoido na nyodo kama zote. Akampa hai Nancy. Nancy akamuuliza Yvonne, huyu nani? Yvonne akasema oh, huyu anaitwa Alicia, ni rafiki yangu mpya. Nancy akasema mbona kama si mgeni machoni mwangu? Nishawahi kukuona sehemu yoyote? Blessing akasema hapana, mimi na wewe hatufahamiani. Nancy akamwambia Yvonne, unakumbuka siku ile tumeenda pale kwenye duka la nguo, huyu binti ndo tuliyemkuta pale? Yvonne akasema oh, unakumbuka kweli kweli, ni yeye bwana. Nancy akasema anafanya nini hapa? Yvonne akasema Nancy, semesha kwambia huyu ni rafiki yangu. Yvonne akawa ameondoka pale. Wakabaki Nancy na Blessing hapa, ni kujisonya tu. Baadaye Blessing yuko nyumbani kwao hapa, anapiga simu sehemu tofauti tofauti, ni kuagizaga mavitu ya gharama tu. Yvonne anampa pesa za kutosha. Sasa yule anayemdai akawa amefika hapa leo, anapayuka kweli kweli. Blessing akasema usinipigie kelele na deni lako la 35,000 hilo. Akamrushia shilingi 40,000 pale pale. Mama alikuwa pale alishangaa kweli kweli Blessing kumrushia huyo 40,000, akamuuliza Blessing, umetoa wapi hela? Blessing akasema mama tulia, na wewe nakurushia 50,000 sasa hivi ukanunue nguo zingine, maana hizo nguo naona kama hazikufai. Mama akazidi kuchanganyikiwa zaidi, akasema usinirushie mimi hizo hela, sizitaki, sije ukaniingiza matatizoni mie. Mama akawa ameondoka pale. Blessing akasema mama acha ubishi bwana, na kutumia hela ukanunue na wigi jingine pia. Blessing bwana. Baadaye Blessing yuko huko kwa Yvonne. Yvonne yuko hapa anawasiliana na danga lake ambalo linamweka mjini. Pesa na kila kitu anapewa na huyo jamaa. Anaitwa Chief Iron. Sasa anamwambia kwamba leo nakuja hapo. Yvonne akasema karibu sana kipenzi. Baadaye Chief Iron ikafika hapa kwa Yvonne, akasalimiwa kwa heshima pale na nini, akamchukua mwanamke wake kwenda chumbani kula starehe. Wakiwa chumbani, Chief Iron akamuuliza Yvonne kwamba nimeona una rafiki mpya ambaye rafiki yangu Rufus alikuona naye, akaniagiza bwana kwamba nije nikuombe mawasiliano yake ili nimtumie namba zake. Yvonne akasema unamaanisha Alicia? Akasema ndiyo, huyo huyo. Chief Rufus katokea kumpenda sana. Akasema hakuna shida, nitakupatia namba zake. Baadaye Chief Iron akiwa katika mizunguko yake akampigia Blessing simu, akajitambulisha kisha akasema nataka nimwandalie birthday surprise rafiki yako Yvonne. Sasa nataka wewe tushirikiane kuipanga hiyo surprise itakavyokuwa. Tafadhali usimwambie chochote mhusika.
Blessing akasema hakuna shida mkuu. Wakapeana pale location ni wapi watakutania. Baadaye tunaonyeshwa Blessing na Chifu Iron wamekutana hapa. Sasa Chifu Iron akamwambia Blessing kwamba sijakuitia surprise ya birthday ya rafiki yako, bali nina jambo langu binafsi. Blessing akasema nini hicho? Akasema nimetokea sana kukupenda. Toka nimekuona kwa mara ya kwanza kwa rafiki yako pale, nimetokea sana kukupenda. Nahitaji uwe mwanamke wangu. Nitakufanyia kila kitu. Nitakupa maisha mazuri kushinda hata rafiki yako Yvonne. Blessing akasema hapana, Yvonne rafiki yangu, nikimfanyia hili nitakuwa nimemkosea sana. Chifu akasema usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa, niamini mimi. Baada ya siku kadhaa tunakuja kuoneshwa pesa mwanaharamu Blessing kajaa kwenye mfumo, kakubali kuwa na chifu. Sasa chifu hapa yuko anampromise kwamba kwa kuanza kwanza naanza kwa kukununulia gari kali kushinda hata la Yvonne. Blessing akasema kweli? Akasema Alicia, mimi ni chifu, nina pesa, wewe tulia tu, mambo mazuri yaja. Baadaye tunaonyeshwa Blessing tayari kashavuta chuma isee. Cha kwanza kwanza akaenda kwa rafiki yake anatamba kweli kweli. Rafiki yake akashangaa Blessing anatoboa maisha mbele ya macho yake isee. Huku Yvonne na Nancy wako hapo wanajadili kuhusu gari la Blessing. Nancy anamwambia Yvonne kwamba hivi unadhani ni kweli kabisa Rufus kamnunulia Blessing gari? Yvonne akasema ndiyo, kwani kuna shida? Nancy akasema hapana. Rufus ambaye hajawahi kumnunulia hata kibaskeli mke wake wa ndoa, leo aje amnunulie Blessing gari ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano wiki mbili hazijaisha. Lakini pia tunamfahamu Blessing wote. Kweli kabisa kanunuliwa gari na Rufus, asimposti Rufus kumshukuru. Mimi nahisi kuna jambo kati ya Blessing na Chifu Iron. Yvonne akasema usiende huko Nancy, tafadhali. Nancy akasema hapana, we chunguza. Siku moja usiku Yvonne yuko hapa na Chief, akawa ameiba namba ya Rufus kwenye simu ya Chifu Iron. Anataka hakikishe je, Rufus kweli kamnunulia Blessing gari na wana mahusiano wa mapenzi. Palipokucha Yvonne akampigia Rufus simu. Akamwambia samani mkuu, nimeona umemnunulia rafiki yangu Alicia gari, kuna kitu nataka unisaidie pia. Akamwambia Alicia ni nani? Mimi sijanunulia mtu gari. Jamaa akawa amejibu maswali yote mawili ya Yvonne kwamba hajamnunulia gari, lakini pia hana mahusiano na Alicia na hamjui. Baadaye Yvonne na Nancy wako hapa, Alicia akawa amekuja hapa, wakamshambulia kweli kweli. Unajikuta nani wewe? Tumekusaidia, tumekutoa mtaani, tukakupa maisha, haya ndio malipo. Akauliza jamani, kuna nini? Yvonne akasema wewe utoke kimapenzi na Chifu Iron wewe, na ndo amekununulia hilo gari, alafu unatuambia eti ni Rufus ndo kakununulia. Blessing akaona hapa nimeshaumbuka, akasema jamani, I can explain. Kamwambia explain what? Wewe mnafiki, mchawi wewe. Akamshambulia kweli kweli pale. Blessing akaona sasa hapa mbwai we mbwai. Akasema kwani nyie mtanifanyaje? Hata muungane nyie wawili, vita yangu hamwezi kuiweza. Mnanionea wivu kwa sababu mimi asibi napewa maisha mazuri kuliko nyie. Yvonne alijuta kumsaidia Blessing. Kamtoa mtaani, kampa maisha, leo hii kamuibia bwanake na anamchamba hatari. Blessing bwana akawa ameondoka mle ndani. Yvonne akaapa kudili na Blessing, lakini Nancy akamwambia hapana, wewe ni high class, usijaribu hata kufanya huo upuzi, utapoteza mashabiki wako wengi sana. Wewe ni nyota kubwa, achana na hiyo kapuku. Huku Blessing kaenda kwa Chief, akamwambia Chief, nimekorofishana na rafiki yangu Yvonne kwa sababu yako, amenifukuza mle ndani kwake, tafadhali naomba unitafutie nyumba. Chief akasema swala dogo sana hilo, nitakupa kijana wangu na atakutafutia nyumba nzuri. Baadaye tunaonyeshwa Blessing kamleta hapa rafiki yake kwenye nyumba ambayo tayari kashapatiwa na Chief. Rafiki yake anashangaa kweli kweli. Blessing anatoboa maisha hivi hivi mbele ya macho yake. Rafiki yake akamuuliza siri ya urembo ni nini? Kamwambia tulia, nitakupatia wewe, si rafiki yangu. Cha kwanza inabidi ubadilishe kwanza huo mwonekano wako, uanze kuvaa vitu vya brand na sio matambara kama unayoyavaayo. Baadaye tunaonyeshwa Yvonne rafiki yake Nancy wameenda kushop kwenye duka ambalo waga kila siku anaenda. Sasa wakafika hapa leo wakapewa maelekezo kwamba kuna mteja hapa yupo humo ndani anadai kwamba hataki mtu yoyote hapa dukani. Kwa hivyo nyie mabosi zangu nendeni kwanza mkasubiria mpaka atakapomaliza kushop. Wakasema what? Sasa wakiwa hapo wanashangaa kwamba ni nani huyo. Blessing akawa ametokea hapa isee. Unajua Yvonne alicheka. Akasema kwa hivyo umeamua kufata nyayo zangu. Nilivyokuwa nafanya na wewe unafanya, sio? Blessing akasema sasa mbona una paniki? Akamwambia mwenye duka fukuza hawa watu, nataka kuwa mwenyewe hapa dukani. Mwenye duka akamwambia jamani, tokeni, mtakuja baadaye. Blessing kachachuka hatari ashikiki. Waliompa njia ndo hao wamegeuka maadui zake. Yvonne na Nancy wakarudi nyumbani bila nguo aisee. Yvonne analalamika kweli kweli, anadai nitadili na kile kigaragusi. Nancy anasema hapana, usiharibu hata nguvu zako kudili na yule mtu, achana naye.
Baadaye tunaonyeshwa huyu mdada anaonekana ametoka kijijini sana. Yuko anagonga mlango kwenye geti la Yvonne. Mlinzi akafungua akamuuliza vipi? Akasema namuulizia mdada anaitwa Kamsi. Mlinzi akasema hapana, simjui huyo. Akasema au Yvonne. Mlinzi akasema oh, huyo ni bosi wangu. Akampigia simu. Akamwambia bosi, kuna mdada hapa anaitwa na Chisom anataka kuingia ndani. Yvonne alishangaa na Chisom. Akamwambia okay sawa, mwambie aingie. Na Chisom akaingia humo ndani na vibe la hatari. Oh dada, nyumba nzuri. Yvonne anamwangalia tu. Na Chisom akasema dada, mbona kama hujafurahishwa na uwepo wangu hapa? Yvonne akasema hapana bwana, mdogo wangu, karibu sana, za kijijini, nzuri. Akamwambia karibu, jisikie uko nyumbani. Na Chisom akaendelea kuisifia kweli kweli pale nyumba. Yvonne akamwambia basi twende nikakuonesha na mazingira mengine pia. Huku Blessing yuko na rafiki yake hapa. Blessing kichwa kinamuuma kweli kweli, kaambiwa na chifu kwamba kuna party ambayo chifu na marafiki zake wanataka kuifanya. Sasa Blessing kaambiwa atafute wanawake wazuri wanne ili wajumuike kwenye hiyo party. Sasa kichwa kinamuuma kweli kweli, hatawapataje? Huku Yvonne yuko na mdogo wake Chisom hapa. Yvonne anamuuliza mdogo wake kwamba chuo mnafungua lini? Akasema kwamba baada ya wiki mbili, lakini hizo wiki mbili nilikuwa nataka hata angalau nipate hata kijikazi cha kupata pesa. Yvonne akasema usijali bwana, mimi nitakupatia hela ukitaka kwenda chuo. Chisom alifurahi kweli kweli. Baadaye tunaonyeshwa Chisom alikuwa hapa supermarket ananunua vitu na nini. Sasa Blessing pia naye alikuwa hapa. Akamuona Chisom, akamwambia we ni mgeni maeneo haya eh? Chisom akasema ndio. Blessing akasema oh, hata mimi nimeliona hilo. Nilipokuona tu nikaona mrembo kama huyu mbona sijawahi kumuona mazingira haya. Aisee, ni mrembo sana. Chisom akafurahi kweli kweli. Blessing akamwambia kwamba naomba namba yako tuwe marafiki. Chisom akampa namba yake Blessing. Akamwambia unaitwa nani wewe? Chisom akasema naitwa Chisom. Blessing akasema oh, kuanzia leo nitakuwa nakuita Chichi, kimjini mjini yani. Chisom akasema hakuna shida, akafurahi kweli kweli. Baadaye Yvonne na Nancy wanatoka. Yvonne akampa maagizo mdogo wake kwamba asitoke, akae hapa hapa ndani, watarudi baadaye. Akasema sawa, haina shida. Walipotoka tu, Chisom akampigia Blessing simu. Baadaye tunaonyeshwa Chisom tayari kashafika kwa Blessing, wako hapa anapiga vinywaji tu. Blessing akampa mchongo Chisom kwamba kuna party ambayo anataka waende wote. Chisom akakubali. Baadaye tunaonyeshwa hapa wametoka kwenye hiyo party. Sasa Chisom anasifiwa kweli kweli na Blessing kwamba ise, umejua kunikosha. Wanaume wote kwenye party walikuwa wanakuangalia wewe tu. Chisom anacheka kweli kweli. Blessing akamrushia Chisom 100,000 naira. Unajua Chisom alichanganyikiwa ise. Blessing akamwambia hapana, usichanganyikiwe, hiyo ni hela ndogo tu, tutaonana kesho. Sasa Chisom yuko hapa chumbani anafurahi kweli kweli, anasema yani usiku mmoja tu napata 100,000 naira. Ise yule mdada, Mungu ambariki. Usiku uliofuata kulikuwa tena na party. Chisom akatoroka, Blessing akamleta humu. Chisom yuko hapa anashikwa na wanaume vibaya. Sasa usiku huu Yvonne na rafiki yake Nancy na wao pia wakawa wamekuja kwenye hii party. Wanajua Chisom amemwacha nyumbani. Sangapi Nancy asimuone Chisom yuko katikati ya wanaume anabambiwa ise. Akamshtua Yvonne, wakamfuata Chisom, wakamshika wakamtoa nje. Wakamfokia kweli kweli. Wakamwambia nani amekuleta kwenye party? Akasema kuna rafiki yake anaitwa Alicia. Akashangaa. Alicia? Akasema hebu tuone picha yake. Kuona picha ni Blessing I say. Unajua vichwa viliwaka moto. Wakamrudisha nyumbani. Akaomba misamaha kweli kweli, akasema hatorudia tena. Sasa Yvonne na Nancy wakaanza kujiuliza kwamba Chisom kafahamiana vipi na Alicia. Yvonne anaamini kwamba Alicia akafanya makusudi kumharibu mdogo wake. Yvonne haamini kwamba Blessing alikuwa afahamu kwamba Chisom ni mdogo wake Yvonne. Kwa hivyo anaamini kwamba Blessing kafanya makusudi kumharibu mdogo wake. Yvonne akasema kwa hili sitamwacha salama Blessing, nitahakikisha anajuta. Siku chache mbele, Chisom akamfuata dadake Yvonne, akamwambia dada, mimi nataka niondoke, nirudi kwanza kijijini, chuo kikifunguliwa nitaenda chuo. Akasema hakuna shida, nitakupatia pesa matumizi. Chisom akasema dada, pia naomba unisamehe sana kuhusu issue ya party. Akasema hakuna shida, nimekusamehe, kuwa na amani. Chisom kumbe bwana, baada ya kutoka kwa dadake Yvonne akaenda kwa Blessing, ndo akaweka makao yake pale. Sasa Nancy huku amekuja nyumbani kwa Yvonne, anamwambia Yvonne kwamba mdogo wako yuko wapi? Akasema mdogo wangu kaondoka, yuko kijijini. Akasema hapana, mlinzi mimi ameniambia amemuona mdogo wako maeneo haya. Akasema kweli? Nancy akasema ndiyo. Akasema sasa kama yuko maeneo haya hakuna sehemu yoyote tofauti na kwa Blessing. Akaondoka usiku huo kwenda kwa Blessing. Wakafika wakagonga geti kwa fujo kweli kweli. Blessing akatoka kuuliza vipi? Yvonne akasema uko wapi mdogo wangu? Blessing akasema mdogo wako? Mdogo wako nani? Amefuata nini hapa kwangu? Wakaona wewe usitania, wakazama ndani. Wakamkuta Chisom kwenye chumba kimoja hivi ana hali mbaya vibaya. Pembeni Chisom kaacha barua. Wanajaribu kumwamsha lakini wapi? Chisom wamempa madawa kulevya akatumia yamemzidia. Wakampeleka hospitali. Kumekucha, Rafiki yake Blessing anamwambia kwamba Chisom kaaga dunia. Nimepita maeneo ya hospitali, nimekuta Yvonne na Nancy wanalia hatari. Blessing bwana akaondoka akarudi nyumbani kwao kwa mama yake. Huku tunaonyeshwa Yvonne anajilaumu balaa. Anaona yeye ndo chanzo cha mdogo wake kuaga dunia. Huku nyumbani kwao Blessing, mlango unagongwa. Mama anaenda kufungua, anakutana na hawa njembe wawili, wanamwambia wao ni maafisa polisi, wanataka kuonana na Blessing. Mama akauliza kuna shida? Akasema hapana, tuitie tu mwanao Blessing. Basi akaitwa Blessing pale. Wakamwambia kwamba sisi ni maafisa wa polisi, unahitajika kituo cha polisi, kuna kesi ya kujibu. Wakamchukua akaondoka naye pale. Na huo ndio utakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa City Girls.